And John. Unajua wakati Roho atatujaza, Women's Guild mtakuwa na amani. Hamtakuwa na ile nyugunyugu. Sasa huyu walimchagua na hajui Kizungu. Hatutaki masomo. Tunataka upako. Kwa praise and worship hatutaki masomo, tunataka upako. Hatutaki mhubiri mwenye amesoma, tunataka upako. Hii ni siku ya pili tulisema, ni Thursday ama ni Friday mchungaji? Tulisema ya kwamba si barua. Si barua. Ni Friday. Sasa Roho akatuambia si mambo na barua, ni kwa Roho. Kwa hivyo kama kitu unafaa utamani huku ni Holy Spirit. Usikubali kwenda nyumbani ati tumehubiriwa. Hapana. Hiyo haitakusaidia. Enda nyumbani na upako. Praise be to God. Haya, wakawakamata, wakawekwa gerezani hadi asubuhi. Then the following day wakapelekwa mbele ya koti. Session ikaitwa. Hii hata haikuwa session. Ilikuwa presbytery. Na moderator ndio huyu. Category A, kwanza hata si category A. Na nikupe siri. Ukiitwa presbytery ukiwa elder, usiende kubishana. Enda useme immediately ninakubali na sitairudia. Hiyo kesi imeisha. Lakini ukianza kubishana, wewe ni hivyo. Ni mbaya. Ni mbaya. Nakupa siri. Nakupa siri. Elder, usikie maneno imekuwa. Wewe huko watajua mimi niko hadi na maroya. Wewe. Wakapelekwa chini ama mbele ya hawa wazee na makuhani wakuu. Haleluya. Na wakawekewa kesi sababu ya kuponya. Haleluya. Verse 8. Hebu tuwekee verse 8. Sikia hii. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa watu na wazee wa Israeli. Hebu endelea. Akiwa amejazwa na Roho. Kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema aliyofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Jueni nyinyi wote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ameponywa, ambaye nyinyi mlisulubisha, na Mungu akamfufua katika wafu, na kwa jina hilo huyu mtu anasimama akiwa mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe. Nataka uende verse. Kuna mahali sasa nataka uende ndio tuweze kuomba, sitaki kuongea sana. Hebu enda verse 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, what the anointing will do, the Holy Spirit is going to change things around. Mambo yanabadilika. Mambo? Mambo? Hawa watu hawakuwa na elimu. In fact, wao ndio walikuwa, unajua, for you to be a Pharisee. Paul was a Pharisee. Before alikuwa anaitwa Saul. Ndio akuwe Pharisee, a teacher of the law, ulikuwa unasoma. Alikuwa amesomeshwa na mtu alikuwa anaitwa Gamaliel, ambaye alikuwa ni mkuu, ni lecturer mkuu, professor. Hawa wote walikuwa maprofesa. Lakini wakashindwa. Tukiangalia kwa elimu yetu hatuoni nguvu za kuponya hivi. Madaktari wenye wamesoma huku, surgeons wakubwa, hawajaitibu hii. Huyu mtu, huyu, wao wenyewe ndio walisema walipoona ujasiri wa Peter na Yohana, na wamelala jela hawajakula, na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Unajua Petro alikuwa nini? Fisherman. Do you need a degree to be a fisherman? Yesu alienda akamwambia Petro, kuja. Na Petro hakuwa mtu mzuri. Jamaa alikuwa anakasirika. Munakosana kidogo. Ni kama Mumeru. Anakwambia, gautama, kitabu amalize hiyo. Panga. Una masikio. Alikuwa na hasira, haleluya. Na isitoshe, hebu sikia, jamaa hajasoma na ako na hasira. Woi. Na hana maarifa. Jamaa hana maarifa, hajasoma, ni mtu wa hasira na hana pesa.
Si alikuwa ameombwa pesa na ule jamaa akasema hana. Hana pesa, ni wa hasira. Gai, ogwati mutheri. Hapo si mchezo. Huna pesa, hujasoma, huna maarifa, na wewe ni wa hasira. Wewe olewa na mtu kama huo, ndio utajua hujui. Lakini jamaa alipopatana na Yesu, hizo vitu zote tunasema na tunamjua kuhusu, hadi wale ambao ni wasomi walisema huyu jamaa ujasiri ambao ako nao, wakastaajabu. Kiswahili yangu nilikuwa naambiwa na mwalimu wangu wa Kiswahili, ukistaajabu ya Musa, sasa walistaajabu ya kilema, wakaona ya Petero. Hey! Lakini wakasema na wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja. Let me tell you what makes and brings the difference. Have you been with Jesus? You know, wakati ninakumbukanga hii, nasemanga na ninajuanga ya kwamba anointing haishukagi na haipitiangi shahada, haipitiangi masters, haipitiangi KCPE. Hallelujah. Hii anointing inapitanga kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaweza kukuingia na kukutumia hata kama hujasoma. Umekuwa unajichukia ati hujasoma. Hata kwa kanisa unajiona wewe hauna maana. Roho akikuangalia anaona this is a vessel. Hiki ni chombo ninaweza nikatumia. Lakini wewe unaangalia huna masomo. Mimi nimesoma degree ya theology na nilisema sitaki kuendelea sana. Nataka Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Imagine siku nne nimekuwa hapa kwenu nikiwafundisha mambo ya Roho Mtakatifu. Ni madaktari wangapi PCEA wako na wasinisikie? You have Reverend Doctor, Professor, hiyo honorary, PK. Lakini kijana mdogo wa Dandora, sema wa D, ni mbaya. Hadi karibu za stingo za dizi niingie. Ni mwecheche. Kiserian. You need in the house of Naaman, ndio aambiwe mahali atapata usaidizi. Kuna kasichana kalikuwa kametoka Uyahudini. Kalikuwa kasichana kijakazi. Alikuwa ameajiriwa kazi ya bochi. Lakini yeye ndiye alikuwa amebeba jibu ya hiyo familia. Let me tell you, kama uko hapa na uko na house help, chunga huyo msichana. Usimuone unakaona unakadharau, kanaweza kuwa kamebeba anointing. Kanakasirika hiyo siku, kazi yako, biashara yako, magari zako zina shida na kisirani. Unakaletea chips, kesho profit inakuja double. Amebeba anointing. Wewe unaona msichana ati mwenye amebeba ufala. Kanaweza omba na hiyo ufala. Kanalilia Mungu. Nafanywa madharau kwa nini Mungu wangu? Uliniumba niteseke Baba. Kanalia, kanalia na dimi. Wewe na wewe na mekanye yaku na madhuti maku. Unaenda mambo inakukalia ngumu. Unauliza roho ni nini? Kuna msichana wa kazi ulidharau. Unakadharau, kanakula kwako kanakuwa kakubwa hata kama kanakula mabaki. No ngĩonithia ũkĩarithia na thiomi cia gũkihĩra. Riri. Unaongea na dimi za nini za kuforce? Na unajua msichana wa kazi unamtreat kama mbwa. Anakulaga mabaki. Mkichinja kuku akule shingo na miguu. Wewe uwekewe drumstick, chest, kila kitu. Wewe ũramũhe nyama itarĩ bata tondũ ti mwana. Nake akera Ngai wĩ igũrũ nĩ ũrona. Ũkarĩa nyama icio gakarakara ũkarara ũkĩharwo. Haleluya. Alipo roho yote alipo. Hebu sikia hii. Peter na Yohana walikuwa watu wa kawaida, hawajasoma. From today, whatever will qualify you for this great anointing ni wewe kutambua jina ambalo limepita majina yote. Jina la Yesu likuokoe, likukomboe na ujazwe na Roho. Ukijazwa na Roho, hapo ndipo kutakuwa na utofauti. Hatutaki kanisa yenye tunakuja hatuambiani ukweli. Hata mchungaji asimame hapa awabariki, ni kweli tutabarikiwa, lakini lazima we become vessels. Paulo anaambia Timotheo ya kwamba kuna vyombo vingi katika nyumba, lakini kuna vyombo vya dhamana kuliko vingine. Wewe umefanyika chombo cha nini katika nyumba ya Bwana? Do you want to become a vessel of honor? Unataka heshima? Jitayarishe upokee Roho Mtakatifu. It is by the Holy Spirit we can be able to do all things. Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja naye. Mstari wa 14. Hebu sikia hii. Nataka tuingie kwa maombi sasa. Verse 14. Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Si wanyamazishwe. Si utoke huku leo na upako, maadui zako wanyamaze. Si utoke huku na upako. Wale wanakuendea mahirisi kwa biashara yako ili iishe, wanyamazishwe. Wale walikuwa wamewekea bwana yako maneno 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 mpaka anakatalia huko. Si hizo maneno ziharibike. Na mzee arudi akisema, he, nimefunguliwa, nilikuwa nimetekwa nyara. Come on. Hii anointing ifanye kazi. Ikupee promotion. Hii anointing ikuponye. Hii anointing ifanye watu wanyamazishwe. Praise be to God. Kama mimi niliwaambia, walionichekelea, walionidharau, waliofurahi wakati nilichotwa vitu. Unajua mimi nilikuwa nimejiweka kwa shida ya Shylock. Kwa nini gari yangu niliuza? Ni Shylock. We. Nikaona hapa badala nikufe pressure na stress, nilikuwa nashtuka usiku saa 8. Nini nikaiuza? Nikawalipa. Nikasema afadhali nibaki na upako. Hata nikitembea kwa matatu niko na upako. Hey! Unajua elder wako Robert, ile tulipatana asubuhi pale stage. Nikamsalimia, sikuwa namjua ni elder wako. Aliniambia, najua umeweka gari yako pale, lakini chai unaweza kunywa pale, utatupata kanisani. Sikumwambia sina. Nikamwambia it's okay, I'm coming. Hey! Angeniona kwa ubabaridi. Nikava mothe majure. Nikava mothe majure na ndorie. Hebu sikia, kama utabeba anointing. Siwezi beba anointing na ubebe mzee wa mtu. Chagua utabeba nini? Hautabeba anointing na unaenda duda. Banadam, banadam. Janzi hoye. Hautabeba anointing. Hata sponsor hata wachana nayo. Siku hizi unajua hata hamutaki mambo ya wanaume. Huwezi beba anointing na unaibariki. Sijui kama mumeradanisha. Mumengamu. You cannot be a carrier of an anointing. Let me tell you, the Holy Spirit is holy. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Usikubali ndani yako kupea nafasi ambacho kinaweza kikakufanya usiwe mtakatifu. Unforgiveness, fagia. When I was growing up, kuna jamaa alikuwa anaitwa Mr. Nice. Nikiwa kijana, mimi sinione hivi, ni Mungu aliniokoa. Mimi nilikuwa natembea na swag, Buddha. Nikaa niko na spring. Oya. Rada. Sa hiyo sura. Niaje? Patoka. Hata vile unaona evangelist. Sa hii strando ananitanga baba yo.
Tuthia mathiko na mũtungatĩri rĩngĩ kũragĩtwo kĩmũici, kumeuliwa mkora huko kwetu. Najua huko Dandora si mchezo. Pengine kuna kijana ameshutiwa, amenyambishiwa. So inabidi tuingie ingi, uradi imejipa. Tunaenda na bigi. Mchungaji wetu anaitwa Ken. Na kuingililia. Sasa tumeenda bario. Vijana wanachachisha. Wanakuja na masenke. Wamekuja na ngwai wanachoma. Wako mandovu. Yaani wako mavitu. Twathire rĩu kũngĩ, twakinya irima-inĩ rĩ, wakawasha. Ikakuwa ni mbaya, si wanachoma. Mimi niliona refa ameniambia pato rada. Nikamwambia cheza chini. Nikaenda nikamwambia ni aje? Nani kinara? Nani kinara? Sasa hiyo nimejifanya hata mimi kuvuta bangi. Nikamwambia nani kinara? Kaje uniambie nani kinara? Wanasema big jo. Nani kinara? Itabidi mcheze chini tumalize ya church. Alafu sisi tunaondokea. Ni aje? Haina mambo. Haina wasi. Sasa hiyo wako mavitu wananiangalia hivi. Haina mambo. After tumewazikia mtu watu tukirudi mtaa. Sasa tukipatana, nikiingia ingia hivi streets. Kuna machoche unapatangana na wao. Nakwambia si uni pasi. Na mimi nawaambia ni aje rada? Rada safi. Stake jua. Umesikia koela? Hebu imagine an ordinary man. Mungu anakupea anointing, unakubalika hadi na vijana wale walui. Hao ndio huyo Mengo akikuamulia mbaya mbaya. Aya, Mengo ni kisu. Hallelujah. You just need the anointing. You just need. Na ukinipata mtaa, sina masuti, isho, kajinare. Kwa tu natembea. Naingia vibadaski na wapata, saa zingine nacheza pool na wao, tunachapiana. Sio ananiambia ni aje baba yo. Hapa kuna matanga, si itabidi basi uchangamke utoboke. Inabidi nimcheze, nicheze kama mimi napatia kioo story najipa. Buda, umengamu. Oza. Oza. Fadhera si ati amejangori. Jajare. Ananga mambo. But Holy Spirit kuna vile lazima ucheze kaa wewe. Kama unataka Holy Spirit work in your life, itabidi kama wewe. Hallelujah. Back to factory setting. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let me tell you. Sikia hii na usikie hii. Sikia hii. You see, the Holy Spirit, you cannot complicate him. Holy Spirit. Do you know, hata ukiwa kwa room yako ukifanya Bible study, mwambie Holy Spirit come. Atakuja. Mama, simama, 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 simama. Simama. Praise and worship kujeni. Praise and worship kujeni. Sitaki hata uombe vitu mingi. Mwambie Mungu nataka unijaze. Hallelujah. Na wenye wanaenda hata kama mnaenda mbali, ambieni tu Holy Spirit nijaze. Then tuombewe tuende. Hii haina mambo mingi. You just need to tell the Holy Ghost. Yes, you might have been an ordinary, umekuwa mtu wa kawaida, lakini sikia hii. Roho anaposhuka, hutakuwa mtu wa kawaida tena. Your situation is changing today. Hiyo hali lazima ibadilike. Hiyo hali lazima. Mama aliyetokwa na damu miaka mingi, sababu ya upako, hali yake ilibadilika. Mimi sijui ni nini umekuja ukiambia Mungu. Hebu mwambie God, here I am. There are those of you mko chini mnasikia mmefinyika, but Roho anasema there is liberty. There is, kuna kufunguliwa. Hallelujah. Kuna kufunguliwa, and the Holy Spirit will do whatever he wills.
Roho atakaposhuka, wewe mkubalie na ufungue moyo wako, mwambie Holy Spirit take over now. Holy Spirit take over now.
Inawezekana alipo Roho,
Oh, yote yanawezekana.
yote alipo Roho, alipo Baba, yote yanawezekana. Alipo Baba,
Inua mikono yako mbele za Bwana,
alipo Baba,
mwambie Roho karibu, karibu Roho, Holy Spirit of God, Roho Mtakatifu wa Bwana tunakualika. We welcome you Jesus, Holy Ghost,
yote yanawezekana.
Holy Ghost, Holy Ghost. Nafasi hii ni yako Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho unaposhuka kuna kufunguliwa. Roho unaposhuka kuna mabadiliko. Roho utakaposhuka watu wako wataponywa. If you are there, uko na hitaji, uko na hitaji. Leo tunapotamatisha mkutano huu, kimbia hapa mbele. Uko na hitaji na unasema Bwana, sitaki kuondoka. Niliingia nikiwa mtu wa kawaida, nataka nitoke na ushuhuda. Kimbia tu tuembe. Hakuna hata ku waste time. If you have you feel Roho anakusukuma, enda pale mbele. Kuja, tunapokaribisha mchungaji wetu akuja hapa mbele. If you are there unasema I want the touch. Fedha na dhahabu hatuna, lakini nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi mahala hapa. Hakuna ambacho Mungu hawezi akabadilisha. Kimbia, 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 kimbia. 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 Praise and worship unapoendelea.
Yanawezekana alipo Bwana,
Kimbia, kimbia. Kimbia. Kimbia.
yanawezekana,
Harakisha, harakisha, harakisha. Harakisha, harakisha, harakisha. Harakisha. Harakisha, harakisha.
yanawezekana,
Hey, hey.
yanawezekana,
Hey, alipo yanawezekana.
yanawezekana.
Yanawezekana. Yanawezekana. Tunasema na tunawaomba kwa jina la Yesu. Kama uko hapo na unataka kuchochea karama yako, unahisi ya kwamba I need this anointing, kimbia hapa mbele haraka. This is the only opportunity unaweza pata mchungaji anapoomba na sisi. Maisha yako ibadilike leo, maisha yako ibadilike sasa. Songeni mbele, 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 songeni mbele. If you are there, if you are there, kimbia, kimbia, kimbia sababu ya wakati. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia. Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Baba?
Nani kama?
Ni nani kama wewe Yesu?
Kimbia, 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 kimbia. Make your way to the front. Make your way to the front.
Tunasema kama
Hey! If you are sick in your body, if you are sick in your body, come.
Baba tunalia, Mungu wetu,
Kama wewe ni mgonjwa, kuja.
Baba tunalia kama Baba yangu, leo tunasema
Kama wewe ni mgonjwa, kuja. Hakuna. Hebu sikia hii, sikia hii. Kidogo, kidogo, kidogo. Instruments, gojeni kidogo.
Umetafuta, umepeleka application ngapi na hujaitwa interview? Si wewe ndio tunaambia ukuje hii anointing nikufanyie kazi. Umeenda interview ngapi embassy, wanaenda wanakunyima visa? Si ni wewe tunakwambia ukuje.
Yes, Lord.
Umetafuta promotion, wakakwambia wanataka ufanye, you compromise, ukakataa, hujapewa promotion.
Yes. Oh my God.
Si ni wewe tunaita?
Oh Jesus.
Si ni wewe tunaita?
Shikakaya baboyanta.
Kwani ni shida gani hiyo hiyo imekuwa kama mlima?
Asante Baba ya.
Ni wewe tunaita. Ni wewe, wewe ndio tunaita. Umekuwa propose, ni wangapi wamekuacha proposal tatu ukiachwa?
Thank you, Lord. Hallelujah.
Kuja, ni wewe tunaambia.
Jesus.
Kuja. Kuna watu hapa pesa yako si ati ulinyang'anywa.
Jesus.
Hiyo pesa yako ni shetani alikuinukia ili uanguke.
Yes.
Na unaweza lipwa hiyo deni.
Kwa jina la Yesu.
Kuja.
Kwa jina la Yesu.
Hapa watu wako na makesi na ninaitana hamkuji.
Asante Baba.
Wewe, hiyo kesi inaisha sasa.
Kwa jina la Yesu.
Unanyang'anywa shamba na umekaa hapo. Kuja.
Oh my God.
Kuja.
Thank you, Lord.
Walisema biashara watakufungia, watakufukuza. Kuja. Hii anointing itabadilisha mambo.
Oh my God. Thank you, Jesus.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Wewe Bwana alikwambia ataoa mke wa pili na uko hapo umetulia unangoja aoe.
Oh my Jesus.
Kuja, hii mafuta ifanye kazi. Nekewe.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Walisema hutaendelea na ukaambiwa kwa macho, ukaambiwa wewe watoto wako hawatafika mbali na umenyamaza tu, ati unangojea Bwana.
Hallelujah. Oh my God.
Ndio huyu Roho ako hapa.
Oh my Jesus.
Kuja.
Oh my God.
Kuja.
Hallelujah.
Kuja.
We love you.
Kwani ni jambo gani hili ambalo unasimamisha mbele za Bwana? Come, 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 come.
My God.
Chukua hatua ya imani na uamini. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Ili Bwana atende na atatenda.
Oh yes. Thank you, Lord.
Yaani Mungu amekupa maono, lakini nafikanga mahali unaachanisha ugatiganiria.
Yeah.
Ngai nĩ akũhe kĩoneki na wagĩa na wendo wa kĩũndũ kĩu, ũndũ ũcio ũgacoka ũgakua wĩ nyika.
Oh my God.
Roho wa gũthatia, we nĩwe ndĩrarĩria, ũka.
Thank you. Oh my God.
Mafuta ifanye kazi sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni wewe naongeresha.
Thank you, Lord.
Ni wangapi hapa wambagia kĩũndũ gĩgathata?
Thank you.
Ukambia kĩũndũ gĩgathata ũtoĩ ũrĩa gwathiĩ. Ni wewe naongeresha.
Oh my God.
Roho wa Bwana anakuona, anakuona, anakuona.
Yes.
The Holy Ghost can see.
My God.
Roho anaona na anajua uchungu ulio ndani yako.
Oh yes. Hallelujah.
Uchungu ulio ndani yako.
Inaisha.
Uchungu ulio ndani yako. Kwani ni jambo gani asiloliweza?
Inafika mwisho.
Mjaribu.
Hakuna, hakuna.
The psalmist says, test and see that the Lord is good.
Hakuna. Yes.
Ni kuonja na kuona.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Kuja umjaribu huyu Yesu. Umejaribu waganga, umejaribu maombi kwingine, imeshindikana.
Yes. Wamekushinda.
Mchungaji wetu ako hapa na tunaenda kuomba.
Wamekushinda. Wamekushinda. My God.
Usikubali kukaa, usikubali.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hebu sikia, Roho ananiambia
Oh my God.
kuna wengine hapa ulipewa pesa na mtu.
Oh my God.
Tangu hiyo siku ulipopokea hiyo pesa kana kuishika, maisha yako ikaanza kurudi chini kifedha.
Jesus. Oh my God.
Si ukuje ufunguliwe.
Oh Jesus.
Wengine walipewa nguo, wengine walipewa gift.
You are set free. You
Gift tu, gift.
are set free.
Mwingine ukamtumia picha, picha tu.
Oh my God.
Maisha yako ikafungwa na uko hapo wewe.
Ikaisha. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Hebu sikia hii. Wengine wanaota, mtu anaota akiwa amerudi primary school.
Oh my God.
Hiyo ni roho ya backwardness. Roho ya kurudishwa nyuma.
Ashindwe.
Si ukimbie ufunguliwe.
Unaota na uniform ya primary.
Si ukimbie ufunguliwe.
Oh my God, unaota ukiwa nursery.
Kimbia ufunguliwe.
Jesus.
Unaota ukiwa shule aje? Hey!
Oh my God.
Eh?
Rama Shantolo Bori Baba Yanta. Jesus, I bless you.
Continue mchungaji, continue sasa, continue.
Tawala maisha yangu Bwana. Ye Baba. Ye Baba tawala. Tawala maisha yangu Bwana.
Tawala.
Hey, Baba yangu.
Tawala.
Ye Baba tawala.
Hey!
Hey, tawala mienendo yangu Bwana.
Tawala.
Ye Baba.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala ewe Bwana.
Ye tawala. Ye tawala, tawala.
Tawala, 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 tawala ewe Bwana.
Ye Yesu. Ye Baba tawala. Wewe ambaye umekuja hapa, I want you to lift up your hand. Ninaomba tu inue mikono yako kwa jina la Yesu.
Naomba tu siku ya leo mnasikia there is a miracle coming your way. Kuna maajabu inakuja katika maisha yako. Kuna maajabu inatembelea kwako siku ya leo. Kuna maajabu inakutembelea kwa jina la Yesu. Kuna mambo yanatendeka saa hii. Ninasikia Roho akipenya penya mahali hapa. Ninasikia Roho akipenya penya mahali hapa kwa jina safi la Yesu. Anza tu kuamini siku ya leo. Anza tu kuamini kwamba yuko hapa. Oh, inua tu mkono wako siku ya leo. Surrender to the Lord. Surrender to the Lord. Surrender to the Lord. Leo makesi zinaisha kwa jina la Yesu. Leo uponyaji inafika kwa jina la Yesu. Leo biashara zinafunguka kwa jina la Yesu. Rakakaka baba indalabori baba yakata. Leo, leo, leo there is a miracle coming your way. There is an anointing coming your way. In the name of Jesus. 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 Naona Mungu akiangusha ukuta. Naona Mungu akiangusha ukuta kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Siku ya leo Roho Mtakatifu ananena. Rabababa yanta. Inua tu hiyo mkono. Inua tu kwake. Inua tu siku ya leo. Oh my God. Asante Yesu. Asante Yesu. Hallelujah. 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 Holy Spirit of God. Tembea, tembea, tembea Holy Spirit. Tembea sasa. Tembea, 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 yeah. Tembea, tembea, tembea Holy Spirit. Holy Ghost, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea sasa. Tembea, tembea. Guza wagonjwa, guza wagonjwa. Holy Spirit, Holy Spirit. Guza, guza, guza. Guza mtu hapa. Guza mtu hapa sasa. Guza sasa. Hii ni wakati wako Roho Mtakatifu. Tumekuwa tukingoja. Tumekuwa tukingoja. Oh, haleluya. Hawa wamekuja hapa Bwana. Leo watembelee, watembelee. Watembelee, watembelee. Watembelee, watembelee. Ah, pokea. Rabababa ya katalabasaka. Ah, rikakaya baboyata. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. Bwana asante. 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 Kidogo tu instrumentalist. Wacha tu, wacha tu, wacha tu tusikie Roho Mtakatifu akitembea. Yes, yes, yes. Just surrender to God. Just surrender. Just surrender, just surrender. Hii yenyewe imekusumbua kwa muda mrefu, hebu achilia kwa Kristo. Achilia, achilia. Achilia Mungu atawale. Achilia. Achilia tu. Achilia tu. Hallelujah. Achilia Mungu atawale. Yes, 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 yes. Yes. Hiyo ugonjwa inapona kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah, yeah. Yes, yes, yes. Hiyo kesi unaondolewa. Unaondolewa hiyo kesi kwa jina la Yesu. Unaondolewa hiyo kesi in the name of Jesus. Ah, pesa zinarudi in the name of Jesus. Yule aliyekalia faili yako sasa anabiringika. Anabiringika. Leo hatalala. Hatalala leo. Hatalala leo. Aliyekalia mali yako saa hii tunambingirisha. Tunambingirisha. Atoke. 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 Atoke kwa jina la Yesu. Oh, yeah. Ay, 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 ay. Yesu, tawala, tawala. Ingia, ingia, ingia. Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Ghost, come, come, come. Come, come and touch. Come and touch now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Huyu ako mgonjwa Bwana. Naomba siku ya leo umponye. Umponye sasa. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Right now, we release an anointing of healing in the name of Jesus. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. Receive now. In Jesus' name. In Jesus' name. Oh my God. Oh Jesus. Holy Ghost. Holy Spirit. We welcome you here. Yes, yes, yes. We welcome you here. Yes, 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 yes. Oh my God. Kuna mtu amefungwa, amefungwa. Unajaribu kuendelea hausongi.
Unajaribu kusonga hauendelei, unajaribu kujenga haujengi, lakini kwa jina la Yesu nasikia Roho akisema minyororo nimezikata, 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 nimezikata minyororo, minyororo nimezikata, nimezikata, nimezikata in the name of Jesus. Oh, oh Jesus. Minyororo ya uchawi imekatika. Minyororo ya umasikini imekatika. Minyororo ya ndoa kuanguka imekatika. In the name of Jesus. Tumekata minyororo. Tumekata minyororo in the name of Jesus. Oh my God. Oh God. Roho ya umasikini. Kuna watu ambaye wako hapa wanaandamwa na roho ya umasikini. Mnatajirika, inafika mahali mnarudi masikini. Roho ya umasikini imewaandama. Lakini leo kwa jina la Yesu, wewe roho ya umasikini, tumekuona, tumekukemea, tumekuharibu kwa jina la Yesu. Fungulia hawa watu, fungulia hawa watu, fungulia, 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 fungulia in the name of Jesus. Asante Baba yetu, tunalibariki jina lako Mungu in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Kwa jina la Yesu, wewe ambaye umechukua hatua leo ukakuja hapa, oh Jesus, umekuja hapa kwa sababu ya mtoto aliyepotea, tunamuitisha kwa jina la Yesu. Wewe tunakuitisha, oh, funguka siku ya leo, rudi kwa mama yako, rudi kwa baba yako in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wherever you are today, we locate you, we search you, we pull you and bring you back in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Asante Baba yangu. Thank you, dear Lord. Mungu, asante kwa hawa wamesimama hapa. I know that God, hawa, every one of him here will come back with a testimony in the name of Jesus. Wale maadui ambayo wamekuwa wakiongea leo tunawanyamazisha. Maadui wako wananyamaza, wachawi wako wananyamaza, wale wanaokutafuta wananyamaza. Nyamazeni kwa jina la Yesu. Wale wanaokutafuta nimewafunga midomo, nimewafunga macho, hawatakuona. Maadui hawatakuona, wachawi hawatakuona kwa jina la Yesu. Receive your miracle now. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. I feel the Holy Spirit is ready to minister to us. He is ready. Imagine, he is ready. He is so ready. I just want you to surrender today. Mwachilie tu akuhudumie. Mwachilie tu. All to Jesus I surrender.
I surrender all to Him I freely give.
All here. Yes, Lord.
I will ever love and trust Him in His presence daily live.
Ah, Jesus. Oh my God. Ha ha. Jesus. Come on, say.
Oh, surrender,
I surrender. I surrender.
oh, I surrender all, all to thee, my blessed Savior, I surrender all.
I surrender. To thee, my blessed Savior. I surrender.
Oh, surrender all.
Holy Jesus, I surrender.
I surrender all, all to thee, my blessed Savior, I surrender all.
Baba, kwa jina la Yesu, asante. Hawa Ambayo wamekuja hapa, we surrender them to you. We surrender them to the Holy Spirit. We surrender their needs. We surrender their situations. Baba, wabebee hiyo mizigo. Wakitoka kwa ibada hii, wanatoka bila mizigo, wanatoka wamepona, wametoka wakishindana, wakiwa wameshindaniwa na Yesu, wametoka wakiwa na nguvu. Receive your miracle now. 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 In the name of Jesus. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile.
Kuna ushindi katika lile jina, kuna ushindi pale katika lile jina.
Oh, kuna ushindi.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana,
Ni Bwana wa ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa. Kuna kuponywa pale katika lile jina.
Kuna kuponywa pale katika lile jina, kuna kuponywa pale katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana,
Jina lake Yesu ni Bwana wa ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana.
Oh, ni Bwana wa mabwana. Jina ni Bwana wa.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Haleluya! Baba, asante maana umetuhudumia, umetunenea, umetuongelesha na umetuponya. Kabla hatujamaliza, kuna mtu yeyote ambaye angetaka kuokoka? We never end our services without giving you that opportunity. Kuna mtu yeyote ako hapa na angetaka kupatia maisha yake kwa Kristo? Hata kama umeketi pale kwa bench, hata kama ulikuja kuombewa mahitaji na hujaokoka na ungetaka kuokoka, inua mkono juu, tutaomba pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Is there anyone who would want to receive Jesus? Kuna yeyote ambaye angetaka kumpokea Kristo? Where are you? Where are you? Where are you? Where are you? Tunakungojea tu. Kuna yeyote ambayo angetaka kuokoka? Actually, thank you. Hata asanteni kwa kurudi. Ndio wale wanataka kuokoka wanaweza kuja. Kuna yeyote ambaye ako hapa na anataka kuokoka? I want to pray with you in Jesus name. Wewe uko wapi? Chukua tu hatua yako na miguu yako yote miwili, kimbia mahali hapa tuombe pamoja na wewe. Are you there? Na hujawahi okoka na ungependa kuokoka, uko wapi? Oka kwe Yesu ndokare okao na kungojea tu. Uko hapa na hujaokoka.
Mwitekie
Ina
togake na muno muno ma twatiga gũcoka kwagana
Aha. Hey, Jesus. Hallelujah.
tũtũre nake Mũhonokia
Jesus.
na tene.
Baba, asante maana umetuhudumia. Ui. Pengine uko hapa siku ya leo na wewe uliokoka lakini uka backslide. Uliokoka na ukarudi nyuma. Our theme is restoring Pentecost fire. God is able to restore you. Uko hapa na wewe uliokoka ndio, ikafika mahali ukawezwa na maisha, ikafika mahali ukacompromise kidogo hapa na pale na ukarudi nyuma. I want to pray with you. Kunaye mtu kama huyo? Kama uko hapa, tokea tu. We pray with you in Jesus name. Is there anyone of that nature? God Almighty bless you. God Almighty be with you. Baba, asante maana umetusikia.
Asante maana umetunenea. Asante maana kwa jina lako Mungu tunashinda. Asante kwa Roho Mtakatifu. Tukiwa na wewe Roho Mtakatifu, hatutaki kitu kingine. Wewe umetosha. Umetosha Roho. Umetosha Roho. Asante Baba yetu. Asante Mungu wa majeshi. Kwa jina la Yesu, kanisa tuseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hii ni fire, si fire. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tumebarikiwa. Tumebarikiwa na neno lake. Tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu. Tumwambie aje? Abarikiwe.
Abarikiwe, abarikiwe, kiwe sana.
Abarikiwe. Abarikiwe. Hey, abarikiwe. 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 Abarikiwe.
Abarikiwe sana.
Na sisi tubadilishwe.
Tubarikiwe, tubarikiwe, na sisi tubariki, tubarikiwe Yesu.
Hey, tubadilishwe. Hallelujah. Tunapokaribia kumaliza sasa, hakuna kitu kingine ni kumaliza tu. Sasa tumesoma maneno ya Roho Mtakatifu. Nitaamini na ninaamini kwamba you will never be the same again. Hallelujah. Wacha tuwe watu wa kutembea kwa Roho. Wacha hii parokia yetu ya Kiserian ikuwe na tofauti kwamba this is a whole fish. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wacha ikuwe a Holy Spirit filled parish. Hatuwezi kuwa tumesoma hii maneno yote alafu tutembee kwa mwili tena. Bwana Yesu asifiwe. Tutembee kwa Roho, tunene kwa Roho na tuzidi kusoma maneno ya Roho Mtakatifu. And most importantly, each and every individual siku ya leo, enda kama umejazwa. Hallelujah. Enda kama umejazwa. Enda ukitembea na Roho Mtakatifu. Enda ukitembea na ujasiri, na Mungu wa mbinguni atawabariki. Hallelujah. Naomba tuketi dakika moja tupatiwe matangazo na endelea, alafu kisha tupate baraka.
Mimi sina mengine mengi, nataka kumwalika huyu mtu ambaye anatuandikiaga barua kila siku kanisani, unasikianga from yours in the Lord's vineyard, Elder Solomon Njoroge, Session Clerk. Ni yeye nataka, wengine pengine hawamjui, aje na ili atoe vote of thanks, na akimaliza ni yeye ataombea chai. Kwa ajili ya wageni, mimi naitwa Lea Kiarie, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na tafadhali msituachie chai iko. Kwa hivyo tuhakikishe tumekunywa. Mbarikiwe na tuzame katika roho. Bwana asifiwe. Karibu sana session.
Praise the name of the Lord. Are we happy to be in the presence of the Lord? Has the Lord been good to you? The Lord has been good to me as well. Na namshukuru kwa sababu ya wema na fadhili zake. Natumai kila mtu tumebarikiwa tangu tulipoanza hii mikutano yetu ya Pentecost Week. Mimi kuna kitu nimesoma siku ya leo. Si kila mtu you have a take home. I would rather have Jesus. I would rather have the Holy Spirit than anything else in the world. Praise the name of the Lord. Because when we have the Holy Spirit, when we are guided by the Holy Spirit, we will never fulfill the desires of the flesh. Praise the name of the Lord. May we desire and may we continue to be led by the Holy Spirit. Praise the name of the Lord. Yangu ni vote of thanks. On behalf of the CAC session ya Kiserian Parish, I want to take this opportunity to thank everyone, nyinyi wote ambao mmehudhuria siku ya leo.
Lakini ya kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ni yeye ametuwezesha haya yote kufanyika, na kwa hivyo tunasema to God be all the glory. Sisi tukosekane, lakini Mungu afanye nini? Kwa hivyo let us appreciate the Lord in his presence. Ametuwezesha kukua hapa tangu tulipoanza. Tumekuwa tukisafiri kukuja hapa kwenda manyumbani, hatujapata ajali zozote, hatujasikia mtu amekuwa smuggled kwa njia, kwa barabara. Mungu ametuwezesha sisi, tumekuwa tukikuja hapa kila siku, kila jioni na mpaka siku ya leo venye tunafanya climax. So tunashukuru Mungu sana na tunasema ni asanti kwa Mungu. Pia na ningependa kushukuru mchungaji wetu, our moderator. Let us give him a hand and appreciate the Lord because of him. Asanti kwa sababu ya kujitolea kwako. Your zeal is not in vain. Na sisi tukiona haya tunazidi na kukuombea Mungu baraka zake ziwe juu yako na zizidi kuwa pamoja na wewe. Akulinde pahali popote uendapo. As you go out and as you come back, may he always be a blessing to you. Kwa hivyo Mungu akubariki sana sana, na hata asanti sana kwa sababu ya kutuletea mhubiri wetu wa Pentecost Week. Makofi kwake. Si tumebarikiwa sana? Aliniuliza kama nimeng'amu. Nimeng'amu. Niko fiti. Bwana asifiwe. We really thank God for you. Wenye tumekuwa tukiombea hili jambo na hii conference, Mungu awabariki sana, kwa sababu tumeona uwepo wa Mungu ukiwa pamoja nasi. We were really praying for you and we thank God that the word of God has come to us in a strong way, and we thank God and we praise him because of you. Kwa hivyo Mungu akubariki sana pahali popote uendapo kuhubiri neno la Mungu. May his favor and the Holy Spirit be together with you in all the days of your life. We are really appreciative. Tumeshukuru sana na Mungu akubariki sana sana. Haya, pia tungependa kuappreciate all the elders, wazee wote wa kanisa, asanteni sana kwa sababu ya kuweza kufika katika mikutano yetu. Kuna wale ambao hawakuweza kufika siku ya kwanza, lakini wamekuwa wakijikakamua na wameweza kufika amidst your busy schedules. Thank you for availing yourselves. May the good Lord bless you and continue being with you. Tungependa pia kushukuru kikundi cha evangelism. Hebu simameni wote, evangelism ya parish. Evangelism ya parish. Hiki kikundi ndio wameweza kupanga haya mambo yote. Wamekuwa na nafasi ya maombi ya kufunga na kula, kufunga kula na kunywa ili waweze kuombea mikutano hii ikuwe ya kufana. Tunawa appreciate sana sana na tunasema ni asanti. Mungu azidi na kuwabariki. Huu ni mzigo na ni jukumu Mungu aliwapea, na asanti kwa sababu mmeishika vizuri na mnaendelea kuendelea kazi ya Mungu vizuri. Kwa hivyo church, let us appreciate this group. We really appreciate you, na from the bottom of our hearts receive our gratitudes. Mungu awabariki sana sana. Pia tuko na wageni ambao wametutembelea kutoka parokia zingine ambao sio washirika wetu wa kanisa la PCEA. Let us appreciate them. Asanteni sana, asanteni sana kwa sababu ya kuweza kukuja na kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana. To our online viewers, let us give a shout to them. Kuna watu ambao wanatutazama wakiwa mbali, kuna wenye walikuwa wanafanya communication, wanasema mic hazifanyi, wanataka kusikia wakiwa pahali walipo. Kwa hivyo we thank God for you mahali popote mlipo. May the Holy Spirit of the Lord be together with you and bless you all wherever you are. All our ushers, wale ambao wamekuwa wakituonyesha pahali ambapo tutakaa, mbarikiwe sana kwa hii kazi nzuri ambayo mmekuwa mkifanya. All our choirs, choirs zetu zote, mbarikiwe sana na Mungu. Praise and worship team, give a shout to praise and worship team. Wale ambao wanatuchezea instruments, tunasikia ziko sawa kabisa, mko sawa kabisa. May the good Lord bless you. Na endelee na kuwabariki sana sana. Kwa hivyo Mungu awe pamoja nanyi. Sisi wote ambao tumeweza kuhudhuria ibada hii ya leo, Mungu awe pamoja nanyi na pia aendelee na kuwabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimeambiwa niombee chai. Alafu tukimaliza I will welcome our moderator ndio aweze kutupea a word of benediction. Si hapo ni sawa? Sai weho koguo nĩ ngatho tũracokia. Haya, sawa sawa. Haya, let us give thanks. Lord, thank you for a cup of tea that you've blessed us with. We are grateful and blessed of you because you provided unto us. Remember those who are lacking, provide for them and be together with them. Be together with us all. In Jesus' name we do pray.
Amen. Sasa tumwalike mchungaji wetu aweze kutupea baraka. God bless you. God bless you.
Thank you. Wapi makofi ya session clerk? Wa makofi mazuri. Thank you very much. Asanteni, asanteni sana. Maybe ama session office iko hapa. Unajua session office wako? Session clerk yuko, treasurer nilimwona. Oh, treasurer, pairing elder Benson. Penina yuko? So yuko, okay. Thank you very much. Asanteni sana. These easy meetings zinagharimu pesa. Na kila wakati tukienda kwa hawa wadugu kuambia sasa tunataka mkutano, hawakataagi. We don't take that for granted. Asanteni sana session clerk wetu pamoja na session mzima. Mungu wa mbinguni awabariki. Our next function ni Kigosho night. Sometime in July. Kwa hivyo tuiombee pia. Kwa hivyo tuko na mambo mengi, tuko na Kigosho night na inafuata sometime in July, tutawaambia tarehe. Tuko na Presbytery Annual Conference na itakuwa hapa. Itakuwa hapa pia, that is in August. Kwa hivyo July we have a function, August we have a function, then September tuko na Nendeni Mission Week. This time round tunatoka nje. Nakaa hapa ndani sana. Amen. Tutajipanga vizuri. Kwa hivyo tukiwaita mtupatie unga ndio missioners wapate kitu ya kula, mtupatie nyama, mtupatie, mkuje nyinyi wenyewe mpike, itakuwa mzuri sana. Simu tuko tayari eh? Na tutajitolea, na tukitaka missionaries wa kwenda door to door, tunataka kuchanua hii Kiserian, kuichanua. Amen. Tunataka kuichanua mpaka zile mapepo zilifichwa chini ya mawe zitoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwezi kuwa tunakaa hapa na kichinjio haijui tuko. Murang'a haijui tuko hapa. Hapana. Hallelujah. So September ndio another function yetu ya Nendeni Mission Week. Alafu sasa tupumzike, ngoje Aro service ya Christmas. Mambo ni mazuri mbele. Mbele iko. Mambo tusimame. Haya yote tuyaombee sana sana, tuyaombee sana na Mungu wa mbinguni atatubariki. Wasema itwasema
Asante, asante,
Baba twasema
asante ewe Mungu wangu.
Baba hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Bwana hakuna Bwana hakuna Ndiyo twasema Baba twasema Yesu twasema asante.
Asante, asante, asante ewe Mungu wangu.
Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awainulie uso wake. Bwana wa mbinguni awaongoze. Amani ya Mwenyezi Mungu Baba ipitayo akili zote ikapate kuwahifadhi katika kumjua Mungu Baba, Mwana na Roho wake Mtakatifu, hasa wakati huu wa Pentecost. Nazo baraka zake Mungu zikakae nanyi, zikadumu nanyi na zienene nanyi mahali popote mwendapo, sasa na hata milele. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Wale watu wenye wanatupigaga chai ni nani? By the way, nani anatupigaga chai? Wale watu wenye wanatupigaga chai ni nani? Jaba. Huko tuko mbele bwana. Hapa tunapikiwa chai na wanaume, si wa mama. Hawa jamaa siwaambiwe asanti, sababu hiyo chai tumekunywa na hatujahara. Amen. So hawa jamaa wenye wanatupikia chai, hata kama chai ni yetu, wao ndio wanapika, waambieni asante. Worship team, you can sing us out. And watu wa evangelism, tupatane vestry na wazee wa kanisa. Amen.